Wanajeshi wa Korea Kaskazini wanatarajiwa kuwasili Kursk Oblast Oktoba 23, yani siku ya leo, kuunga mkono jeshi la Urusi dhidi ya uvamizi wa Ukraine katika eneo hilo. Kyrylo Budanov, mkuu wa ujasusi wa jeshi la Ukraine maarufu kama HUR, alisema jana Oktoba 22 ya mwaka huu. Katika ripoti pia utasikia kile ambacho Korea Kaskazini imekizungumza kuhusu taarifa hii ya kupeleka wanajeshi huko Kursk nchini Urusi. Basi karibu sana pia nami hadi mwisho wa taarifa hii. Wanajeshi wa Korea Kaskazini wanatarajiwa kuwasili Kursk Oblast Oktoba 23, yani siku ya leo, kuunga mkono jeshi la Urusi katika uvamizi dhidi ya Ukraine katika eneo hilo. Kyrylo Budanov, ambaye ni mkuu wa ujasusi wa jeshi la Ukraine maarufu kama HUR, alisema jana Oktoba 22 kuhusu taarifa hiyo. Tunasubiri vitengo vya kwanza kesho, yani siku ya leo, katika mwelekeo wa Kursk, Budanov amesema, ingawa hakufafanua ni wangapi watawasili huko Kursk. Pia alisema wataona baada ya siku kadhaa. Tamko la Kyrylo Budanov linafuatia taarifa ya kwamba Moscow inapanga kuhusisha Pyongyang katika vita kamili dhidi ya Ukraine katika miezi ijayo, huku karibu wanajeshi 10,000 wa Korea Kaskazini wakijiandaa kujiunga na jeshi la Urusi katika nchi hiyo. Na pia unaweza ukashuhudia operesheni hizo za kijeshi kutoka huko Kursk, lakini pia maeneo mengine huko vita vya Urusi na Ukraine, na pia Mashariki ya Kati, yani Israeli na kusini mwa Lebanon, kupitia grupu la WhatsApp, ambako pia huko taarifa na matukio pia hayo nimekuwa nikiyaweka moja kwa moja kutoka mstari wa mbele. Unaweza ukajiunga sasa moja kwa moja kwa kulipia kiasi cha shilingi 1000 kupitia nambari ya Tigo Pesa ya 0679619650, yani 0679619650. Basi pia unakaribishwa sana kama utawiwa kujiunga au kujumuika nasi kule WhatsApp. Kyrylo Budanov amesema mapema mwezi Oktoba ya kuwa kundi la kwanza la wanajeshi takribani 2600 litapelekwa huko Kursk, ambapo Ukraine ilianza uvamizi wa mipaka mwezi Agasti na bado ina sehemu kubwa katika eneo hilo. Korea Kaskazini pia imekana kutuma vikosi vyake ili kujiunga na vita vya Urusi nchini Ukraine, huku ikitaja ripoti za hivi karibuni ya kuwa ni uvumi usio na msingi, licha ya kukana ripoti za kuongezeka kwa ushiriki wake wa kijeshi pia zinaendelea kuongezeka zaidi. Chanzo kimoja cha kijeshi kililiambia shirika la habari la Kyiv Independent kutoka huko Ukraine mnamo Oktoba 21 ya kwamba mamlaka ya Urusi ilikuwa na wanajeshi takribani 18 wa Korea Kaskazini ambao waliachana na nyadhifa zao huko Kursk, ambako pia picha za video zimesambazwa kwa makosa ya kuonyesha wanajeshi wa Korea Kaskazini kwenye kambi ya mafunzo ya kijeshi huko nchini Urusi. Vyombo vya habari vya Korea Kusini viliripoti mnamo Oktoba 22, yani siku ya Jumanne ya jana, ya kwamba Pyongyang imetuma marubani ambao wanaweza kuendesha ndege za kivita za Urusi kujiunga na vita nchini Ukraine, ambako kituo cha serikali mjini Seoul, yani Korea Kusini, pia kilisema ya kuwa Korea Kusini inatafakari kupeleka wafanyakazi nchini Ukraine ili kufuatilia wanajeshi wa Korea Kaskazini katika viunga hivyo. Zelensky anasihi washirika waongeze shinikizo Korea Kaskazini, ambako rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky Oktoba 22 aliwataka washirika wa Ukraine kuongeza shinikizo dhidi ya Korea Kaskazini, wakitoa wito wa mwitikio halisi kwa kuongezeka kwa uungaji mkono wa kijeshi wa nchi hiyo kwa vita kamili dhidi ya Urusi. Timu mbili za Korea Kaskazini, yani brigades za wafanyakazi ambao ni hadi 6,000 kila mmoja, kwa sasa wanaendelea na mafunzo nchini Urusi, Zelensky alisema katika hotuba yake ya jioni, akitolea mfano taarifa za ujasusi za jeshi la nchi yake. Lakini wanajua namna ya kukabiliana na changamoto hiyo, Zelensky alisema. Na ni muhimu pia kwa washirika wetu wasiogope changamoto hii, pia washirika wote, Zelensky alisema hivyo.
Iwapo Korea Kaskazini inaweza kuingilia kati vita vya Ulaya, basi shinikizo katika utawala huu ni dhahiri, hauna nguvu ya kutosha, Zelensky amenukuliwa hivyo. Kuhusika kwa wanajeshi wa Korea Kaskazini kungeashiria kuongezeka kwa kiasi kikubwa katika vita vya Urusi, katibu mkuu wa NATO wa kuitwa Mark Rutte alisema mnamo Oktoba 21 bila kuthibitisha moja kwa moja ripoti hizo. Vituo vya kudhibiti maradhi vya Marekani pia vimesema vinatiwa wasiwasi na taarifa za ongezeko la ushiriki wa Korea Kaskazini, huku msemaji wa ikulu ya White House nchini Marekani akisema hatua kama hiyo ingeonyesha kiwango kipya cha kukata tamaa kwa upande wa Moscow. Serikali ya Korea Kusini pia imeonyesha wasiwasi na inaripotiwa kuchukua timu ya kufuatilia nchini Ukraine kuhusika moja kwa moja kwa Korea Kaskazini na huenda pia ukaishinikiza Seoul, yani Korea Kusini, kukagua tena msimamo wake wa kusambaza silaha huko katika nchi ya Ukraine. Zelensky katika hotuba yake aliwataka washirika wa kimataifa kuizuia Urusi na washirika wake kupanua wigo wa vita. Wakosaji lazima kusimamishwa, tunatarajia jibu thabiti kutoka kwa ulimwengu, tunatamani si kwa maneno tu, alisema Zelensky katika ripoti yake ya jana Oktoba 22 ya mwaka 2024. Na pia Korea Kaskazini yenyewe imekana kutuma vikosi vyake kujiunga na vita vya Urusi nchini Ukraine na imekataa kuwa ni uvumi usio na msingi. Korea Kaskazini imekataa kuwa imepeleka wanajeshi kupigana na Urusi dhidi ya Ukraine, uvumi usio na msingi. Shirika la habari la Korea Kusini maarufu kama Yonhap limeripoti mnamo Oktoba 22 kuamkia Oktoba 23 likimtaja mwakilishi wa Korea Kaskazini kwenye Umoja wa Mataifa. Taarifa hiyo ni mwitikio wa kwanza wa umma wa Pyongyang kwa ripoti nyingi za kupelekwa kwa aina hiyo kutoka Kiev na huko Korea Kusini. Akizungumza katika Umoja wa Mataifa katika mkutano huo, mwakilishi wa Korea Kaskazini alielezea uhusiano kati ya Pyongyang na Moscow kama halali, rafiki na wa ushirika. Kuhusu kile kinachoitwa ushirikiano wa kijeshi na Urusi, ujumbe wake alisema au mjumbe wake alisema hauhisi haja yoyote ya kutoa maoni juu ya fununu hizo zisizo na msingi zilizolenga kuipaka picha mbovu DPRK. Kremlin mnamo Oktoba 21 ilisema ripoti kama hizo zilikuwa zinakinzana, lakini haikuthibitisha wala kukanusha madai hayo. Lakini video moja ama baadhi ya video pia zinazodaiwa kuwaonyesha katika kambi ya mazoezi ya kijeshi ndani ya Urusi pia zimeonekana mtandaoni zikionyesha wanajeshi hao wa Korea Kaskazini wakiwa katika maeneo ya nchi ya Urusi. Mwisho wa taarifa hii, na pia taarifa zingine zaidi zitafuata hapo baadaye. Cha msingi hakikisha unatembelea kila wakati na kila siku JMTV kwa habari zaidi za kimataifa.